Kumbe cha kwanza kuna kazi ya uumbaji ambayo imetendwa na Mungu. Na kingine ni kwamba hivyo ambavyo vimeumbwa, mwanadamu anaambiwa kwamba avitawale. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu alifanya kazi. Kama yeye ambaye hapungukiwi na kitu alifanya hivyo, je, sisi ambao ni wanadamu hatupasiki kufanya kazi? Tunapaswa kufanya kazi. Tunapaswa kufanya kazi, tunapaswa kuwajibika. Na alimkabidhi mwanadamu hivyo vitu ili avitumie vizuri, viwe faida kwake. Kwa hiyo mwanadamu anapotumia vyema vile ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi, inakuwa ni kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe. Lakini mwanadamu akitumia vibaya vile ambavyo Mwenyezi ameumba, maafa yako kwake huyu mwanadamu. Ndugu zangu, tujifunze kuwajibika. Katika wakati tunaanza ibada ya misa, mwenyekiti wa UWAKA alitoa nia za misa, na mojawapo ya nia za misa ni alisema kuombea vijana, yaani kuombea sijui mtoto wa kiume kwa sababu inaonekana amesahaulika. Alisema hivyo, kuombea mtoto wa kiume ambaye amesahaulika. Na kusahaulika kwa huyu mtoto wa kiume, basi na madhara yake yanaonekana waziwazi, yanaonekana waziwazi kwamba basi wako vijana wengi ambao wanakaa tu bila kuwajibika, wanakaa tu bila kuwajibika, wengi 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 sana, hawajishughulishi, kwa sababu angekuwa ameonwa vizuri na kusaidiwa, basi huyu angekuwa anawajibika. Lakini kwa sababu amesahaulika, anakaa tu. Na ndio maana utakuta vijana wengi, wavulana wengi wamekaa kwenye vijiwe, wanaita si vijiwe nini, wapo tu, hawajishughulishi, wanacheza labda michezo fulani hivi, na siku inapita hawafanyi kazi. Angekuwa amekumbukwa vizuri na kulelewa vizuri, angekuwa anawajibika na kujipatia kipato. Na hivyo inasikitisha kwa mfano kuona kijana miaka ya labda 20, 25 mpaka 30 yupo na ana mikono yote miwili, ana miguu yote miwili na macho, yani vyote viungo vyote anavyo vya kumwezesha kuwajibika, lakini bado yupo na wazazi wake na bado anategemea wazazi wake kwa kila kitu, kwa kila kitu. Hayo ni madhara ya kusahaulika kwa huyu mtu kijana mvulana. Kwa hiyo mzazi anahangaika kufanya nini? Mzazi amhangaikie huyu miaka 25 mpaka 30, ambapo huyu angekuwa amekumbuka mapema na kusaidiwa, angekuwa ni yule ambaye anawajibika. Kwa hivyo asingekuwa anategemea mzazi wake tena. Utakuta huyo sasa ndiye anayesaidia nini wale wazazi.
Inaleta uchungu kabisa uone kijana mvulana miaka 25 30 yuko pale nyumbani na anasubiria mama yake ampikie chakula sina nini. Inasikitisha sana sana, kwa sababu basi alisahaulika na mambo yamekuwa hivyo. Vijana wavulana wapo wapo tu. Mwenyezi Mungu alifanya kazi kuendana na maandiko matakatifu. Sisi pia tunapaswa kuwajibika. Sisi pia tunapaswa kuwajibika, kujitahidi kadiri tunavyoweza. Sikae kae tu, tufanye kazi na tupende mazingira yetu. Baba Mtakatifu Francisco alitoa waraka Laudato Si ambao ulituhimiza kufanya nini? Kupenda mazingira yetu, kwa sababu hapa duniani, hapa ni petu, ni mahali petu. Tunapopatunza vizuri, basi na mazingira haya yanatutunza vizuri, tunaishi vizuri. Lakini tukiyachezea inakuwa ni maafa. Kwa hiyo ukipenda mazingira yenyewe yanakufanya, yanakufaidisha. Tukichapa kazi kwa kutunza mazingira yetu, basi faida ni kubwa. Yule anayeangamiza ni maafa. Chukue tu mfano kwa mtu ambaye ana nyumba yake, alafu kulikuwa na miti, akaamua kukatakata miti na kadhalika. Baadaye inatokea upepo mkali. Upepo mkali utaharibu nyumba yake. Lakini yule ambaye alikuwa anapenda mazingira akaotesha miti, upepo mzuri, upepo mkali ukija, basi hauwezi kufanya nini? Kudhuru nyumba yake. Miti ile itakuwa imekinga. Kwa hiyo unapoboresha mazingira yako katika mfumo huo, unajikuta kwamba na mazingira yenyewe yanafanya nini? Yanakutunza. Unapata na kivuli, unapata na matunda, unapata na vitu vingine ambavyo vyakusaidia. Kama Mwenyezi alifanya kazi, na sisi pia tuchape kazi. Chape kazi kabisa kabisa, na tutawale hivi ambavyo Mwenyezi alivyotupatia kwa busara. Kuvitawala ni kuvitunza na sio kuviharibu, sio kufanya maangamizi kwa vile ambavyo Mwenyezi ameviumba. Hapana, ni kuvitunza, na vyenyewe hivi ambavyo Mwenyezi alivyoviumba kwa ajili yetu vitatufaidia sisi. Katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Kolosai, tumeambiwa kwamba tujivike upendo, maana wenyewe nini ndio kifungo cha ukamilifu. Tujifunge upendo, maana wenyewe ndio kifungo cha ukamilifu. Na tena anasema kwamba tufanye mambo yote katika nini? Katika jina la Bwana, na tukimshukuru Mungu katika yeye. Fanye yote katika jina la Bwana, yaani jina la Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu katika yeye. Ndugu zangu, tukirudi katika swala la upendo, utaona jinsi gani upendo ulivyotuunganisha. Ili tukio la leo, huu umati ulioko hapa, kwa kweli upendo ndio ambao uliounganisha watu. Ingekuwa watu hatupendani, wala hapa tusingekuja kabisa. Lakini upendo umetuunganisha wote tukaja hapa. Na tena huu upendo umeelekezwa wapi? Huu upendo umeelekezwa katika kuwasaidia hawa dada zetu, masista hawa, wadada wadogo. Upendo umetusukuma kwa ajili ya kuwasaidia hawa dada zetu. Na sasa na somo linasema kwamba tufanye hayo, kile tunachokifanya tukifanye katika jina la Bwana, tukimshukuru Mungu katika yeye.
Kwa hiyo ukarimu ambao tumekuwa tukifanya, akina baba UWAKA, ukarimu ambao wamekuwa wakifanya katika Bwana, katika Bwana, katika jina la Bwana, wakimshukuru Mungu, kwa sababu vyote tulivyo navyo, ndugu zangu wapendwa, si vyetu. Tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Na hivyo tunaposaidia ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaposaidia ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaposaidia hawa dada wadogo ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo aliyotupatia. Na tena somo likasema kwamba lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. Tulifanye kwa moyo kwa Bwana. Kwa hiyo UWAKA, kile ambacho wamekuwa wakifanya, ukarimu ambao wamekuwa wakiufanya, majitoleo ambayo walikuwa wakiyafanya, hawafanyi kwa ajili ya kumpendeza mtu, wala si, anasema mfanye kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Hawafanyi kwa ajili labda ya kumpendezesha sijui askofu, kumpendezesha sijui mama mkuu au nini, lakini wanafanya kwa Bwana. Tena wakifanyaje? Wakijua kuwa watapokea ujira kwa Bwana, ujira wa urithi. Unaona, wanafanya hicho kwa Bwana wakijua kwamba watapata urithi. Ndicho ambacho kwa kweli kinachowasukuma ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo wanafanya wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekuwa akiwatendea katika maisha yao kama akina baba, wanarudisha hiyo shukrani kwa Mungu, lakini kupitia kwa hawa masista dada wadogo. Na hivyo wanafanya jambo jema, wanafanya jambo jema. Kumshukuru Mungu ni jambo jema. Na tena wanajitoa kwa moyo, wanajitoa kwa moyo sana hawa baba zetu hawa UWAKA, wanajitoa kwa moyo bila kujibakiza kwa ajili ya dada wadogo. Na hawa kweli tunawashukuru kwa majitoleo yao hayo, kwa sababu wanafanya na wakijua wanafanya katika Bwana na sio kwa ajili ya mwanadamu, katika Bwana. Na wakijua kwamba kuna kufanya nini? Kurithi. Yeye anasema mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Kumbe wafanyi hivi vitu, wanafanya kwa malengo, na ni malengo yao ni kwa malengo ya huko juu. Wanawekeza huko juu, wanawekeza huko juu. Ndugu zangu, tunawashukuru sana UWAKA katika hilo. Tunawashukuru kwa dhati UWAKA kwa majitoleo yao wanayofanya kwa moyo. Tujipongeze tena wana UWAKA mlioko hapa, na wale ambao si wana UWAKA basi tuwapongeze hao wa UWAKA. Wanasaidia utume wa dada wadogo. Dada wadogo kama watawa wana majukumu yao wanayotekeleza. Kuna utume wao ambao wanaofanya kama dada wadogo. Wapo katika parokia mbalimbali wakitoa huduma mbalimbali, huduma za katekesi, huduma za Kristi, Ufundishaji dini mashuleni, katekesi sijui kwa wakatekumeni na kadhalika. Watoto wa komunio wa kwanza, kipaimara, amekuwa akifanya vitu vya namna hiyo. Vituo vya afya walivyonavyo, na zaidi sana vituo vya elimu kama hapa tulipo. Hapa tulipo. Huduma hiyo ambayo wanatoa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Ni kwa faida yetu. Hizo huduma anazotoa maparokiani huko kwa ajili ya watoto wetu wanaofanya nini? Komunio ya kwanza, kipaimara. Haya, hospitalini si wapi huko, kwa ajili ya watu ambao wanaenda hospitalini kupata huduma za kiafya, na mashuleni kwa ajili ya watoto wetu ambao wanapata elimu na pia malezi. Elimu na malezi. Kwa sababu elimu yenyewe bila malezi haiwezi kumfanya mtu baadaye akawa mtu wa maana. Unaweza kuwa na elimu nzuri, lakini kama huna malezi, hiyo elimu haikusaidii sana, haisaidii sana jamii. Lakini kama umepata malezi, ile elimu yako inakufanya uishi vizuri sana, vizuri na jamii, na jamii inafaidika. Kwa hiyo wenyewe wanaendesha shughuli hizi, taasisi za elimu kama hapa shule hii, na bado ujenzi unaendelea. Na mchango wa UWAKA, ukarimu wa UWAKA ndio unaowezesha mambo kama haya. Asanteni sana UWAKA kwa ukarimu wenu. Mwaka kesho tutakaporudi hapa kwa tukio kama hili, bila shaka watu watakuwa na shangaa. Kwa mfano nyumba kama zile kule tunayoiona kule, lile ni bweni, lipo bado katika ujenzi. Tutakaporudi hapa mwakani, tutakuta kitu kinang'aa kabisa kule, kinang'aa vizuri kabisa kabisa. Na UWAKA bila shaka wataendelea kumsifu Mungu, wataendelea kujisifu kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya. Ni si hapa tu, hawa dada wadogo wana sehemu nyingine mbalimbali ambazo wanatoa huduma na miradi sehemu mbalimbali ipo. Ni mchango wa UWAKA unasaidia maeneo kama hayo pia. Pia ili dada wadogo waweze kutoa huduma ambayo ni bora, lazima pia waongeze elimu, lazima waongeze elimu, wakasome ili kusudi waje watoe huduma ambayo ni safi kabisa. Kwa hiyo pia dada wadogo wanajaribu pia kusomesha dada wadogo ili kusudi waje kutuhudumia vizuri zaidi. Na kama mnavyojua, elimu ina gharama yake, na gharama yake. Kusoma kuna gharama yake. Kwa hiyo dada wadogo wanajitahidi, na misaada kama hii sasa kutoka kwa UWAKA ndio inasaidia pia dada wadogo waweze kufanya nini? Waweze kusomesha dada wadogo ambao watatuhudumia vizuri zaidi. Kwa hiyo UWAKA, asanteni sana kwa mchango wenu, na msifanye nini? Msikate tamaa. Msikate tamaa. Ni jukumu ambalo mlilopewa na jimbo la kusaidia hawa masista, basi ni jukumu ambalo ni endelevu. Basi mseme kwamba tumeshasaidia vya kutosha. Hapana, bado ni jukumu ambalo ni endelevu, na tulifanye kwa moyo kabisa, kama Paulo alivyowaandikia Wakolosai. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwa moyo kabisa.